Sisi tunaifanya kwanza ni kuijengea jamii uwezo wa kuweza kutambua nafasi yao katika kushiriki kwenye maendeleo. Hiyo ndo kubwa zaidi. Lakini pia jamii iweze kufahamu kwamba maendeleo yataletwa na wananchi wenyewe bila kutegemea mtu mwingine. Hiyo tumeiona ni kama chachu, kwa maana ya kwamba wananchi waweze kujua wao ndo waamuzi bora wa maisha yao na sio mtu mwingine.
Walitufundisha mambo mengi sana. Viongozi tulio wengi tulikuwa hatujitambui namna ya majukumu yako, lakini tulipokaa nao wakatuelewesha. Kwanza kila mmoja akajua majukumu, akajua haki ya kumtendea mwananchi, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa mwenyekiti wa kitongoji anamaliza hata mwaka hafanyi mkutano wote ule na wananchi, wala kusoma mapato na matumizi. Mwenyekiti wa kijiji alikuwa anamaliza mwaka na sehemu bila kufanya mkutano na wananchi. Diwani kipindi hicho ilikuwa ni hakuna kuzunguka kuzungumza na wananchi kwenye mikutano ya hadhara. Lakini baada ya kuja hawa Waraghbishi wakatuonyesha hayo yote.
Wilaya yetu kuna vijiji 57, ni vijiji viwili tu ambao havina zahanati, ambao maboma hayapo. Mimi naomba tu kwamba Uraghbishi huu tuendelee kupeleka na sehemu zingine, hususan mikoa mingine, na yenyewe ijue Uraghbishi kwamba ni kuelimisha jamii ijitambue, ichangie maendeleo. Maana maendeleo yanaletwa na mwananchi mwenyewe, sio mpaka serikali ilete. Serikali inakuja kuunga mkono tu.
Nikiri tu Waraghbishi ni msaada mkubwa sana kwa serikali, ni msaada mkubwa sana kwa wananchi, kwa sababu tunafanya kwa pamoja kazi za kijamii. Na nizidi tu kutoa wito kwa maeneo ambayo hawana Waraghbishi, kama wanaliona hili na naamini nyinyi mtafikisha ujumbe sahihi, basi nao waanzishe kitu kama hiki, kinasaidia sana katika kuinua shughuli za wananchi na kushirikisha wananchi katika maendeleo yao wenyewe.